Nizaliwe Charawe, hapa petu tuna sikukuu, lakini hii sikukuu naiona barabarani. Toka nizaliwe mpaka nimekuwa hilo na watoto 10 mie, lakini hii sikukuu naiona barabarani. Kwa hivyo mheshimiwa, tunakuomba hivi, utujenge, utuombee tujengewe kiwanja cha sikukuu. Wanetu wanatoka majumbani wanaishia barabara, sio roho zetu pia zinakuwa zina wasiwasi kwa magari. Kwa hivyo sio watoto wakajengewa kiwanja, wanapotoka majumbani, sio roho zetu zinakuwa zinatulia.
Uchelewaji wa walimu kuingia madarasani kwa ajili ya kusomesha katika skuli ya kijiji cha Charawe pamoja na uchakavu wa madarasa ya chekechea na hospitali imekuwa ni changamoto kubwa kwa muda mrefu sasa. Wakizungumza katika mkutano wa kuelezea changamoto zinazowakabili katika kijiji chao cha Charawe mbele ya mkuu wa wilaya Kati, wananchi hao wanasema.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto iliyokuwepo kijijini tangu asili kuumbwa hii Charawe, na Charawe ni kijiji ambacho chenye kila sehemu tumegawa matunda kupitia serikali na chama, lakini tangu asili ukaangalia tunasoma, tunafanya kila kitu, lakini faida yetu inakuwa fupi. Mimi nitapenda kukumbusha, na changamoto hiyo ni nzito, alisema Mheshimiwa Rais, na naomba mkumbushe kwa sababu ni mambo mengi anayo Mheshimiwa Rais. Tumempa mzigo mkubwa kutuongoza sisi, na wewe ndiyo unaweza kumkumbusha Mheshimiwa Rais. Alitembea katika kijiji chetu, walimu tunao, lakini bado changamoto. Walimu wanaweza kufika saa 4, saa 7 watoke hapa, inakuwa hapana masomo. Kwa changamoto ya pale, Mheshimiwa Rais ametuahidi daraja, lakini bado ana mambo mengi kichwani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakuomba hilo swala. Tuna wasomi wa kuipata nafasi yako kama wewe au wa kuwa Mheshimiwa Rais kumtoa ndani ya kijiji cha Charawe, lakini nafasi hizi zitakosekana. Hilo ni swala letu la kwanza. Mheshimiwa Rais alipita na alituahidi, naomba mkumbushe. Na swala la pili, Mheshimiwa Rais umpelekee. Leo umekuja hapa na changamoto zetu, jengo letu unaliona, na bahati nzuri umekuja ndipo. Angalia mbele kule mheshimiwa, kwenye jengo letu huwezi kusoma bila kupitia nasari, na hapo ndo panapo changamoto kubwa. Huwezi kuingia darasa la kwanza, lakini unakuta walimu wanafika pale jinsi ilivyo. Utupelekee swala letu wizarani, kwa sababu inawezekana kuna changamoto imekwama, lakini bado mazingira yale pale hayafai kusoma watu. Na mwenyewe unaona Mheshimiwa Rais, na ukaangalia na ukatoka hapa. Kuna siku nakumbuka nilisimama Dambwe, ukaangalia hospitali, tuliambiwa tukerebishiwe ile hospitali Mheshimiwa. Hebu kiangalie imekaribishwa ile hospitali, bado vile vile. Kama nitakwenda chooni, aibu kutizama. Unapita barabarani unaniangalia chooni. Mheshimiwa, tunakuamini sana na tunakukumbuka sehemu nyingi sana. Ni mtendaji wa shughuli za kijiji au kwa wananchi. Hebu tufuatilie na masuala. Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu inatuweka wapi Charawe? Hayo mapinduzi mpaka kupatikana serikali yameanzia hapa Charawe. Hii ndo asili ya mapinduzi. Huyo Karume anatoka kokote, historia yake lazima afike hapa. Leo kwa nini maendeleo yanakwenda mbali mbali? Kijiji cha Charawe bado kama si kijiji.
Hivi kama wananchi wa Charawe, kuanzia asubuhi mpaka jioni kama hizi tulivyo, hakuna mwenye uhakika wa chejio wala subihi isipokuwa waajiriwa wa serikali. Ukenda Kokoni tafrani, ukenda Pwani mheshimiwa, we mwenyewe una ushahidi. Ukenda juu misitu hakushikiki. Sasa kama we mheshimiwa leo umekuja, hii ndio changamoto yetu kubwa, hatuna uhakika wa chejio Charawe. Na ndio ukaona hata wizi wapo wingi. Na mimi nakumbuka Charawe wezi walikuwa kusabia, lakini sasa hivi anantemingi mimi nenda wapi, anatemingiwa mwalimu wa skuli ipo wapi, watu wanaenda fanya shughuli zao ili wajisaidie. Ili la kwanza. Le pili, mheshimiwa, Charawe ni watu wazuri sana wa kujitolea kwenye sekta mbalimbali. Sijui JKU, sijui kwenye mambo ya elimu, kwenye mambo ya afya.
Lakini tunakatishwa tamaa. Hivi ninavyokuambia pana vijana hawapungui 20 washamaliza JKU haipungui miezi mitatu, miaka mitatu mpaka mitano huko nyuma. Na wako wengine wapo form 6 wamaliza JKU, wapo wamaliza form 4, lakini hawa sasa hivi ndo wanavua uvio haramu kwa sababu hawana na wako tayari hata kufa. Kwa sababu hawana ajira, washaenda tu muda mwingi lakini hakuna lolote. Isipokuwa mtu kuna, leo hii babake sijui mwenye babake mkuu wa mkoa, babake nani, utasikia leo kashaajiriwa. Lakini huyo anaenda tupa muda wake, hakuna lolote mheshimiwa. Ndio ukaona hivi sasa hivi watu wengine hivi sasa hivi nasikia kuna nafasi. Na hivi sasa hivi ninapokuambia mheshimiwa, kuna watu hawapungui 10 wapo JKU. Lakini wakija huku tu wanakatishwa tamaa. Wawili washakata mbio, hawakurudi tena. Juzi wamekuja siku 10 hawakurudi tena. Kwa kuvunjwa moyo mheshimiwa. Mnaenda tupa muda wenu, hakuna liwalo. Ukaja kwenye sekta ya elimu na afya, imekuwa hii ni ngazi ya ajira za watu nje ya Charawe. Watakuja chukua huko, eba tu Charawe kajitolee siku mbili, kumbe kana mtu wake akafika siku mbili kana ajiriwa, kana kuja somesha miezi miwili, watatu anahamishwa, hamna. Ndio kaona mpaka leo elimu Charawe haikui, kwa sababu watu wanakuja chukua ajira hapa halafu wanaondoka. Hivi sasa hivi pana mfumo kwenye sekta ya afya, hatakiwi hata mtu kujitolea. Palikuwa pana watoto wetu wanajitolea, lakini hao watu ambao mtindo huo uondoke mara moja. Kama hamna kazi basi nendeni kokoni, litalokuteni hiari yenu.
Tunajua katika masuala ya koko tumeambiwa tuachane nayo, tunajitahidi kuacha koko, lakini pia angalieni sana hapa, watu wa Charawe maisha yao yalikuwa koko. Je, wanatolewa kwenye koko wanapelekwa wapi? Hili serikali iangalie upande wa pili. Na jambo la tatu nataka nizungumze mheshimiwa, katika sehemu ya wakulima. Kwenye kulima wameambiwa wakulima walime kwa bidii, na wanalima kwa bidii ndimu, lakini inafika wakati midimu inazaa mpaka inataka kukatika, kipolo shilingi 3000. Je, ndimu hizi mimi kama kipolo 3000 na chuma vipolo vitatu kwa siku 9000, mimi familia yangu sijala. Hili liangaliwe upande wa pili. Kama kuna masoko huko duniani afikishiwe Mheshimiwa Rais hili, maana yake wakulima wa ndimu wanazalilika. Kilimo cha ndimu kimekuwa biashara ndogo na watu wamefanya kazi kubwa, lakini haina faida.
Kama mimi mkulima wa mwitu, kilimo cha mwitu, nasikitika sana mheshimiwa, nikasema serikali yetu bado haituoni wakulima wa mwitu, na sasa tumekabiliwa na koa, maradhi ya mwanzo koa. Tuna maradhi ya koa, vyakula vyote havidumu kwa maradhi ya koa. Na kama ulikuja mapema mheshimiwa, wallahi billahi tunakuchukua ukaenda kuona kweli koa na asili na vya kutenda hatuna, na sisi wanyonge tunajitahidi kubabatua ya mwanzo, lakini ya pili kama serikali tunakwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya, tusaidiwe, hali zetu si ngumu kidogo, hali tuna mbaya. Kwa hivyo kama kuna dawa fulani za kutusaidia, tunaomba chini ya miguu yako tusaidiwe.
Kubwa ambayo inatukabili zaidi, kama mwenzetu mmoja aliweza kutangulia, lakini nami nadadavua kidogo tu kuingia kwenye sekta nyingine. Ni swala moja, lakini itakuwa lina sehemu nyingine. Kwa swala letu la bahari. Swala la bahari mheshimiwa, ni changamoto kubwa sana, na nafikiria kwamba serikali inabia vita kupitia uvuvi haramu, na hili sote tunakiri na tunajua kwamba huu ni uvuvi haramu tunaofanya. Tufanye vipi ili tuondokane na uvuvi haramu? Kwa hiyo kuna baadhi watu au wavuvi wakachukuliwa kwenda kusomeshwa zile taaluma, lakini kusomeshwa tu ndo inatosha kwamba sisi tuwe tunafanya hilo? Lakini tukaambiwa tujipange vikundi, kwa maana tutawezeshwa kupitia maboti na zile nyenzo ambazo za kwenda kufanya sisi tubadilike na uvuvi haramu.
Kutoka maswali yaliyoulizwa na wananchi hao, mkuu wa wilaya Kati Rajab akawapa fursa baadhi ya viongozi kuweza kujibu yale yaliyoulizwa na wananchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa manispaa yameelekezwa maswali nafikiri kama matatu hivi. Swali la kwanza lilikuwa linahusiana na kijana, alisema kwamba wana baraza la vijana walihitaji wawezeshwe. Lakini swali la pili lilikuwa utupaji wa taka ovyo katika msitu wetu hapa wa Charawe, na swali la tatu nafikiri lilikuwa la masuala ya uwezeshaji. Kwa mimi nitaanza na swala la vijana ambalo walihitaji baraza lao la vijana liwezeshwe. Kwa upande wetu wa manispaa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepangiwa tukusanye tozo za wananchi wa wilaya Kati.
Kwa mwaka tunatakiwa katika zile tozo ambazo tunazokusanya tutoe 10% ya vijana, wanawake pamoja na watu wenye mahitaji maalum. Kwa bahati nzuri fedha hizo baraza la manispaa Kati tunachangia vizuri sana kuliko katika halmashauri zote na manispaa zote za Zanzibar. Kwa wanachotakiwa vijana hawa wajikusanye, waunde vikundi na baadaye vikundi hivyo visajiliwe, wasipungue watu kuanzia 7. Waje pale ofisini kwetu watapewa maelekezo. Sisi jukumu letu tunakusanya hizo pesa tunazipeleka ZEA. ZEA wao ndio wanaosimamia kutoa hiyo mikopo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa vijana hasa hili baraza la vijana, katika uongozi wangu na historia nalo. Kwa hiyo lazima wanatakiwa kidogo wawe na umakini katika watapopata hizi fedha. Mimi nilipoingia kuwa mwenyekiti wa baraza la mji miaka 5 iliyopita, tuliomba mradi ambao kwa wenzetu wahisani wa maendeleo walitusaidia milioni 100. Tukawafuata baraza la vijana, hizi fedha zenu, kipindi hicho baraza la vijana la wilaya, wakatupa miradi mingi sana. Tukaanza sijui na sungura, sungura wote wakenda, haijarudi hata shimia. Wakasema tuwajengee ma greenhouse, tukajenga ma greenhouse, hawajaleta hata shimia. Wakasema tuwaingizie kuku, tukawaingizia kuku, kuku hatujapata hata yai. Ule mfuko umetumia milioni 80 katika milioni 100, haijarudi hata shimia. Kwa hiyo niwaombe sana vijana, zipo milioni 20 zipo. Nafikiri kama sikosei 20 au kasoro kidogo zipo. Hazija 17, zimebaki milioni 17. Hizi ndo hazijatumika. Kwa hiyo katika milioni 100 hatujapata hata shimia ambayo imerudi katika fedha zile. Kwa hiyo niwaombe sana, mwenyekiti wa baraza la vijana wa wilaya yupo, awasimamie vizuri na vijana wajikomenti vizuri, wajue fedha hizi ni mali ya wananchi wote na sio za makundi maalum.
Vijana pamoja na huo mfuko wa vijana ulikuwa hujaleta matokeo mazuri, lakini serikali yetu ya mwanane kupitia Mheshimiwa Mkuu, kupitia Mheshimiwa Hussein Mwinyi ameandaa mikopo inaitwa 442 ambayo sisi Baraza la Manispaa tunapeleka fedha kwa ajili ya kuwakopesha vijana, kina mama na walemavu. Kwa hiyo tunapeleka kwenye taasisi inaitwa ZEA, taasisi ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo vijana wote ambao na changamoto ya kazi, nimesikia hapa pia michango watu wanalalamikia kazi hamna. Sasa serikali imepanga kwa wale wote ambao hawana kazi, wameanzishiwa utaratibu wa kukopa ili kuanzisha miradi wajitegemee. Serikali inaamini kuwa wote hatuwezi kuajiriwa serikalini. Kwa vile hatuwezi kuajiriwa serikalini, umetayarishwa utaratibu mwingine wa mikopo. Kwa hiyo katika hii 10%, 4% inatakiwa kusanywa wakopeshwe vijana, 4% kina mama wajasiriamali na 2% ni walemavu. Mwamko bado ni mdogo kwa upande wa vijana. Tunaomba muje ofisini tuelekeze jinsi ya kupata mikopo hiyo na utaratibu kama alivyoeleza Mheshimiwa Meya. Sharti la kwanza, lazima mjikusanye katika vikundi visivyopungua watu 7. Mjisajili, mtaje miradi. Mikopo inatolewa kuanzia 500,000 mpaka milioni 20. Na mikopo hii haina riba. Sisi tunasimamia kuwawezesha wananchi, tunawaelekeza jinsi ya kukopa. Watoaji fedha ni hiyo taasisi niliyowatajia inaitwa ZEA. Ni taasisi, ni wizara kabisa imeanzishwa katika awamu hii ya Mheshimiwa Mwinyi kuhakikisha wanawake, kina mama, wajasiriamali, vijana na mahitaji maalum wanapata hiyo mikopo na fedha zipo. Tunaomba sana wa vijana, kina mama mje kuchukua hiyo mikopo, kwani sisi kama baraza lengo tulotakiwa kuchangia hizo fedha tunachangia, lakini tunasikitika mwamko mdogo.
Tuanze na lalamiko la kwanza. Kwanza niwape pole kwa changamoto ambayo lilalamikiwa swala lazima la vyoo. Tukumbuke na kuwa Charawe tulikuwa tuna kituo kidogo sana ambacho hakikidhi, lakini serikali ilifanya jitihada, leo hii tumepata kituo kikubwa ambacho kina nafasi, kina sehemu kubwa ya kuhifadhia dawa. Nikubali kuwa changamoto hii ipo, lakini sio changamoto hii tu. Tuliwahi kulalamikia changamoto watu wakikaa sehemu wanapata jua, lakini serikali hii sikivu Tatizo lile limekuja kuondolewa na nyie leo hii mtakuwa mashahidi. Sasa hivi ukienda hospitali huwezi kupata jua, na hili lilitatuliwa kwa sababu mmesema. Na ndo maana leo hii tumeleta ziara hii kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili tuweze kusikia hizi changamoto. Kwa hiyo hii changamoto mimi ningeomba tuichukue. Viongozi wangu wapo, lakini pia tuna viongozi wa hizi shehia ambazo kuna wawakilishi, kuna wabunge, vile vile tunayo Wizara ya Afya. Mie niwape pole kwa changamoto hii na vile vile niwaombe tuichukue tuweze kuiwasilisha kwa viongozi wetu. Naamini changamoto hii inaenda kupata ufumbuzi kama tulivyowasilisha changamoto yetu ya kupata jua, na serikali hii hii ikaja ikaondoa hilo tatizo, na kwa sasa hivi tatizo hilo limeondoka. Changamoto ya pili ilikuwa ni swala la ajira. Swala la ajira imekuwa ni changamoto, lakini kwanza ajira zinatoka serikali kuu utumishi, na kuna prosesi za kufata ili upate hizi ajira. Yaani hii ni serikali ya wananchi, hii ni serikali ya Zanzibar, bila ya kujali unakaa wapi, bila ya kujali una kabila gani, bila ya kujali mfupi au mrefu. Iwapo utakuwa umetimiza vigezo, basi serikali hii itakupa ajira. Lakini vile vile tukumbuke mwaka 24 25 Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kipindi kile Mheshimiwa Mazrui, tulipita kijiji kwa kijiji, hospitali kwa hospitali, na alihamasisha watu wa kijiji husika kusomesha watoto wetu. Na kama yupo leo hii aliyesoma field ya afya, basi tutalichukua hilo jina lake na tutalipeleka huko unakohitajika Wizara ya Afya, na watalipa kipaumbele. Lakini hatuwezi kusema hospitali haina daktari kwa vile hakuna mwanacharawe, tuwaacheni bila ya daktari. Huu sio utaratibu mzuri na kiukweli hauleti tija. Na hii serikali shida yake kutibu wananchi wake bila kubagua, na ndio maana haya ya leo tunayaona ya wataalamu, basi wanaleta wataalamu, lakini yale ambayo hayahitaji utaalamu mkubwa tunao hawa CHW, wahudumu wa afya wa jamii. Sidhani kama yupo mhudumu wa afya wa jamii anotoka nje ya Charawe. Kuna baadhi ya kazi mnaweza mkazipata wanacharawe, lakini kuna baadhi ya kazi inabidi tusomeshe watoto ili wazipate. Huwezi nikaja nikakuchagua wewe nikakwambia leo kawe daktari. Huo sio utaratibu, na naamini kwa ile kazi kwa pale hautaifanya kwa ufanisi, na mwisho wake baada kuondoa maradhi sisi tutaendeleza maradhi. Sawa sawa na swala jingine lililoambiwa, swala la kujitolea. Kujitolea ni kuzuri na sisi tunakupenda, lakini field zetu hizi za afya unataka uje jitolea, uje unichome shindano. Sindano hii hii utakayoiona leo inatibu, iwapo utaitoa sivyo inavyotakikana, basi sindano hii hii ndiyo ambayo italeta madhara. Hatukatai, lakini katika hili kuna vitu haviwezi kujitolea. Mimi siwezi kujitolea kwa rubani, ijapokuwa napenda kuendesha ndege, lakini sijasomea ndege, na hata nitake niwe rubani wa ndege, mi itabidi nisijitolee. Ili niweze kuifanya hii kazi inabidi mimi nikaisomee. Swala jingine tumeambiwa swala la wafanyakazi kuchelewa. Hili swala nilishawahi kuja tukakaa na Mheshimiwa Sheha miaka kama miwili mitatu nyuma. Swala hili kwanza nikiri na niwape pole, lakini swala hili limekuwa gumu kwa sababu madaktari wetu wanatoka mjini na mara nyingi wanapita katika kivuko ama wanapita huku barabarani. Ukitizama masafa kiuhalisia, Charawe ni mbali. Tukisema kweli Charawe huku ni mbali, na ndio maana tunahimiza iwapo kuna watu wenye vigezo basi wanacharawe tuwahamasishe watoto wetu wasome field hizi za afya. Na kama wapo leo hii mimi nitachukua majina yao. Tuliwahi kupata na wengine mpaka leo wanafanya kazi kina Bimosi ni wanacharawe. Nimeambiwa hakuna wafanyakazi wa kina mama. Yupo dada yetu Bimosi na anakuhudumieni mpaka Jumamosi, Jumapili. Kituo hichi kinafanya kazi siku zote za wiki, na tunashukuru kwa sababu wapo ambao wengine wametoka hapa ila hawatoshi. Mimi niwaombe Tuwachukue watoto wetu tukawasomeshe field za afya, na serikali katika vijiji kama hivi vimeweka kipaumbele. Iwapo kuna huyu mtu aina hii, basi serikali tukiwapelekea wanachukua yani kipaumbele cha hali ya juu, na huyo mtu mtampata. Lakini kusema tukae bila kuleta madaktari, bila kuleta wauguzi, kisa tu sio wanacharawe, naamini tutakuwa hatuwatendei haki.
Baada ya kuwapa viongozi kuweza kujibu baadhi ya changamoto zilizotolewa na wananchi hao kwa wilaya Kati, Rajab Ali Rajab akatoa ufafanuzi juu ya masuala ya wanacharawe.
Kila mwenye mnyama wake anayefuga wanyama aweze kuwafungia wanyama wake. Kila mwenye wanyama wake aanze kufuga wanyama wake kwa mujibu wa utaratibu wa ufugaji unavyoelekeza. Kuanzia Alhamisi ijayo, yani tunatoa hizi siku mjitayarishe, usije ukasema sikuwa na kamba. Kuanzia Alhamisi ijayo tutafanya doria ya wanyama na tutawakamata wote. Faini ya mnyama mmoja tutamtangaza kabisa hapa hapa, mbuzi shilingi 300,000 ndio tunakurudishia mbuzi wako. Faini ya mbuzi mmoja. Kwa hiyo kama una mbuzi 10 utapiga hesabu 300,000 10 zinakuwa shilingi ngapi? Kwa hiyo faini ya mbuzi mmoja ni shilingi 300,000, na hiyo mtaenda kulipa kwenye control number kwa mkurugenzi, wala haina shida. Sisi tunajua adhabu ni kubwa na tunaifanya kubwa ili uweze kumiliki mnyama wako. Msifikirie tuweke adhabu ndogo, tukiwakamata utalipa shilingi 10,000 ili kesho tuje tena na sisi tutie mafuta tuje tumkamate mbuzi wako. Sisi tunajua wewe tunakupiga 300,000, pengine hata 200,000 afiki. Ukimuuza utamuuza laki au 120,000, 140,000. Tunakupiga faini 300,000 ili kila mmoja aweze kucontrol mnyama wake. Ukijiona huwawezi, watafutie sehemu ya kuwapeleka nje ya wilaya ya Kati. Wilaya ya Kati barabarani tukikuta mbuzi, tukikuta ng'ombe hana kamba tunabeba. Na wala usije ukamtafuta yuko wapi. Kama hujamfungia maana yake ujue serikali imemchukua. Njoo tukufaini ili tukulipe mbuzi wako. Kwa hiyo tunatoa hizo siku 7 kwa ajili ya kuweza kujitayarisha kutafuta kamba kwa wale ambao mna mifugo. Tukiwakamata wanyama wasokuwa na kamba. Huo ndio utaratibu ambao tumejipangia kuanzia Alhamisi ya wiki ijayo. Nafikiri sasa kama mtu anataka kulima mtorero atalima, anataka kulima mchicha atalima, na wewe unataka kufuga, tafuta kamba, fuga mbuzi wako ili uweze kuendelea na shughuli zako za ufugaji. Ndugu yangu Tumbo Tumbo, huyo amekuwa msemaji mzuri sana kwa kijiji cha Charawe. Sana, na kombeni tumpigie makofi mengi sana. Kwa sababu kuna sehemu tulifanya mkutano na Mheshimiwa Rais, mimi sitaki kupataja, lakini mwenyewe akazungumza pale. Lakini pia akapata maiki na akaongea mbele ya Mheshimiwa Rais. Na tatizo ambaye kalizungumza hapa leo ni lile lile ambalo alimuelekeza Mheshimiwa Rais pale kuhusu kuna choo, si mtu akiingia kuna shida kunaonekana. Mimi na vitu kutoka hapa tupite at least tuone hiyo changamoto ambayo ipo. Kwa sababu kama alizungumza mbele ya Mheshimiwa Rais na leo anakuja analizungumzia sasa kwenye DMO kwenye hili, nafikiri tusilifumbie macho tena. Itatubidi tupite pale tukaone hiyo changamoto, halafu tuelekezane namna gani ambavyo tunaweza tukatatua, tuweze kutatua kwa haraka, kwa sababu kama limefikishwa kwa mheshimiwa, maana yake kuna message mheshimiwa alitoa, tulifuatilia na tulichukulia hatua. Kama mpaka leo tunakuja bado hajachukuliwa hatua, maana yake leo tuende tukaone liweze kuchukuliwa hatua, ikiwezekana hata ndani ya wiki hii, ili ile jambo lile limalizika, shughuli nyingine ziweze kuendelea. Swala jingine nazungumzia kuhusu daraja la Charawe na Chwaka. Mimi ni kuahidi daraja la Charawe na Chwaka linajengwa. Mimi ndo mkuu wa wilaya hapa ambaye ninakuambia. Hiyo ni ahadi ya Mheshimiwa Rais na haijawahi kutokea Dr. Hussein Mwinyi akaahidi jambo alafu lisitekelezwe. Haijawahi. Kwa hiyo daraja lile kama limewezekana kwenye daraja la Uzi kule ambako walikuwa wanasema haiwezekani na wala haitowezekana, na tayari kuna kilomita 2 pointi kadhaa tayari zimeshamalizika na watu wanapita juu sasa. Kwa hiyo Uzi sasa watu hawaangalii maji kujaa wala maji kutoka. Kwa hiyo na Charawe nayo tunajua mkandarasi yupo site, mkipita huko Ngoroni mtaona hapo kunawekwa sawa kwa ajili ya kuweka vifaa na shughuli inaenda kufanyika kwa ajili ya daraja hili litatumika, kwa sababu sasa hivi tuko na miradi mingi ya barabara. Ile kampuni kuna sehemu wanamalizia, wakimaliza wanakuja kushughulika na ile daraja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba daraja linakamilika kwa mujibu wa mheshimiwa alivyoliahidi. Na niwaahidi niwatoe hofu, daraja la Charawe Chwaka linajengwa. Hiyo chukueni rekodi, wekeni kumbukumbu, lisipojengwa mje kunisuta. Mzee unaorekodi kwa simu, rekodi vizuri, alafu useme DC aliahidi hili jambo.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kwa like, share na comment. Kutoka Charawe, jimbo la Chwaka, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.